Anasema an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma قال, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma amesema Ibn Abbas, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yajma'u fi safari, alikuwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam yajma'u fi safari, anakusanya swala katika safari. Pia unaweza kusema anakusanya swala safarini, baina salati dhuhri, au unaweza kusema yajma'u fi safari, anakusanya safarini, baina salati dhuhri wal asri, baina ya swala ya dhuhuri na alasiri, idha kana ala dhahri sayr, anapokuwa katikati ya mwendo. Idha kana ala dhahri sayr, anapokuwa katikati ya mwendo, yani yuko kwenye kipando anatembea, safari inaendelea, si kwamba ameshafika. Anapokuwa yuko kwenye safari, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anakusanya baina sala dhuhuri na al-asr, wa yajma'u baina al-maghribi wal-isha, na anakusanya baina ya maghribi na isha, kwa sababu safari zinazingatiwa ziko katika sehemu mbili. Safari kwa maana uko katika mwendo wa safari, hujafika unapokwenda, umetoka kwenye mji wako uenda mji fulani unaokusudia, hujafika, unahesabika uko safarini. Pia utakapokuwa umefika kule unapokwenda, si mji wako wewe, wewe si mustautini huko wala si muqim, umekwenda kwa haja fulani, umeshafika kini mgeni pale. Huyu aliyekuwa katika mwendo wa safari ana hukumu zake fulani zinazomhusu, na yule aliyefika tayari ni msafiri, lakini kuna hukumu fulani zinamhusu, kinyume na huyu. Huyu ambaye bado yuko safarini kuna uzito fulani yuko nao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akikusanya swala pale anapokuwa yuko katika mwendo, fi ala dhahri sayr, anapokuwa katikati ya mwendo. Kitafsiri neno kwa neno, alipokuwa juu ya mgongo wa kipando, yani bado yuko kwenye kipando chake. Kwa hiyo kawaida wasafiri wanakwenda kama hivyo, alafu wafika mahali wateremka, wanakusanya maji au wanalisha wanyama, wanapika chakula, wanakula. Kwa hiyo bado unahesabika katika ala dhahri sayr, wako safarini wale, kwenye mwendo. Kwa hiyo pale utaruhusiwa kufanya jamu baina ya swala mbili, salatu dhuhuri na salatu al-asri, kadhalika swala ya maghribi na salatu al-isha. Pia itaruhusiwa kufanya qasr kama mlango utakapokuja hapo mbele, kuzipunguza swala. Swala zenye rakaa nne zikapunguzwa zikaswaliwa rakaa mbili mbili. Kadhalika yanapokosekana maji utatayamma kwa sababu uko safarini, na taratibu zake zimetajwa katika vitabu vya fiqh. Kwa hadithi hii miongoni mwa fawaidi zinazopatikana inathibitisha kupatikana jamu, kukusanya baina ya dhuhuri na al-asr au baina ya maghribi na isha watu wanapokuwa safarini, nayo ni sunna liman kana ala dhahri sayr, kwa yule ambaye yuko juu ya kipando. Wa amma man lam yakun ala dhahri sayr, ama yule ambaye hayuko katika kipando, hayuko katika mwendo, kashafika huko anapokwenda, fal afdalu alla yajma, iliyokuwa bora ni kutokufanya jamu. Ameruhusiwa, lakini ni ruhusa kwake kufanya jamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam amefanya jamu Siku zake za hija zile 18 zote alikuwa akifanya jamu, akifanya qasr. Alikuwa akipunguza swala, alikuwa akiswali Mina, anaswali adhuhuri rakaa mbili katika wakati wake, asri rakaa mbili katika wakati wake. Naam. Ila Muzdalifa alikuwa akikusanya baina al-maghrib wal isha, kwa sababu yuko katika dhahari sayr, pale amepumzika tu. Kadhalika salatu al-fajr haifanywi jamu, na pia hadithi inaonyesha wepesi wa sheria ya Kiislamu. Babu qasri salati fi safar, huu ni mlango wa kupunguza swala safarini. An Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma qala, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu amesema, sahibtu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilisuhubiana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, fakana la yazidu fi safari ala rak'atayn, akawa hazidishi safarini juu ya rakaa mbili, hazidishi zaidi ya hapo katika zile swala za rakaa nne. Lakini wa Aba Bakr, pia nimesuhubiana Abu Bakr wa Umara wa Uthmana kadhalika, na wao hivyo hivyo walikuwa hawazidishi juu ya rakaa mbili katika swala za rakaa nne zile. Pia huo nao ni wepesi, ni katika kufanywa wepesi kwenye sheria ya Kiislamu. Bali kuna wengine katika wanawachuoni wanaona kwamba ni wajibu kupunguza swala unapokuwa safarini, wajibu. Sawabu ni rukhsa, sawabu ni rukhsa.